Hao vijana wanarudi bwana. Sasa tabia gani wanatuletea hapa kwa plot?
Kwani watakusema pia yeye amekufika?
Hatuishi kwa amani tena. Yaani wafanya hili leo, kesho wanafanya jingine bwana.
Oe, na mahali ilipofikia itabidi tufanye mbinu yoyote ile hao jamaa tuwakomeshe hao. Kwani wao ni kina nani bwana wanatunyima amani namna hii?
Azee bwana tumpigie mwenye nyumba tumweleze yote yanaendelea hapa.
Dada nitakuwaje?
Mwanangu, yani nimevuta rukwama mpaka nasikia roho yatoka yani. Yani mbavu za umma.
Tulia wewe. Unavuta kwama hapo kwa sikia mbavu za kuuma. Alafu kumbuke nyumbani watu wanajua uko unafanya kazi Dubai.
Hilo nalo neno. Ila yani saa hii yule agent aliyetutapeli tumpate tu kama saa hii. Wewe unafikiri naweza mfanyia nini?
Wewe unafikiri utamfanya nini? Yaani ukisikia mji ni shule, ndio hivyo mwanangu.
Haya basi. Sijui kama mwajua mimi ndo mama mwenye nyumba hapa. Kwa sababu naona mmeitisha kikao na mimi ndo nilikuwa natakiwa niitishe kikao. Sasa basi, nendeni direct kwa mada, msinipotezee muda, maana muda ndo sina. Alafu naona hamjakamilika. Wengine wako hata ndo huyu yuingia. Mwenzio yuko wapi? Mbona uko peke yako?
Mwenzangu amepitia mahali kiasi, lakini yuko nyuma hiyo ajabu.
Oh. Ni sawa. Endeleeni haraka haraka maana naona muda wa kafi umewadia. Sawa?
Mama.
Naam.
Sisi tulikuwa tuna hofu kidogo.
Hofu ya nini?
Itakuwaje hawa vijana wawili wakae kwenye chumba kimoja na ili hali wote ni wanaume?
Kuongezea mama, sisi hapa tumeoa na baba wawili hawajaoa. Hamuoni hilo ni hatari kwa usalama wetu?
Kweli kabisa mme wangu.
Mama, uone hapo itakuwa ni mchezo wa totonyara. Kwa sababu hawa ni wake zetu hao.
Kabisa.
Yaani nyinyi hata mwanishangaza. Haya maneno mmetoa wapi? Vijana wenyewe siku ya pili leo. Mshaanza tayari kubwabwaja. Mwatakaje?
Wewe mama wewe. Yaani naona watetea hawa vijana. Sasa sikiza. Kama hutawafurusha hawa vijana waende, wapaondoke hapa pahali. Sisi twapahama. Tunchoka, yani tunchoka.
Afadhali.
Tutapahama papa hali tukuachie nyumba yako.
Tutahama.
Tutahama.
Sawa, nitishia nini?
Haina haja.
Halafu hapa ndio kuonekana kazi ya suruali. Wewe mwenyewe kwanza nakudai pesa ngapi? Ama wataka nikibwatue kinaa hapa? Niseme mbele za watu. Ni yani nitoe list ya kila mtu ambaye namdai hapa.
Mama Sisi kitu ambacho tulikuwa tunajaribu kuashiria ni kwamba sisi hata hatuna shida. Iwapo hao watafuata zile kanuni za hapa ndani na masharti yote, basi tutaishi nao
kabisa. Ushasema yani.